Mkurugenzi pamoja na timu yako, Mungu awabariki. Tumejisikia vizuri katika kumsifu Bwana na kumwabudu. Amina. Ni wakati wa kusikia neno la Mungu ambalo litatuinua tena mioyo yetu alasiri ya leo. Lakini mimi sio mnenaji. Mimi mchungaji wa idara, nina watu wengi. Amina. Na katika pakeji yangu nina rafiki mmoja Bwana amenipa jioni hii ya leo. Yeye ni mama mzuri na akisimama hapa kila mmoja mtajisikia vizuri jioni hii ya leo. Haleluya! Haleluya! Nina heshima kumleta kwenu dada yetu Miriam Samuel Munga. Yeye ni mke wa mzee wetu kiongozi hapa kanisani, lakini pia ni katibu wa WWK hapa kanisani kwetu Enendeni. Niseme kwa kweli Mungu ametupa chombo hiki, nami moyoni mwangu nilipopewa nafasi ya kuzungumza na ninyi, Roho Mtakatifu akaniongoza kwake. Ninajua kwake kuna hazina kubwa kwa ajili ya sifa. Haleluya. Na nimemtii Bwana nikasema ngoja chombo hiki kitumike jioni ya leo mbele za Bwana kwa ajili yetu. Basi tutakwenda kumwomba Mungu ili Bwana aachilie ile neema yake na uongozi wake juu ya mtumishi wake Miriam. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Ni wakati wa kuisikia sauti yako, na mtumishi wako amesimama mbele zako. Ninajua amekuwa akiuliza kutoka kwako, na ninafahamu ya kwamba we ni Mungu mwenye nguvu ambao Bwana upo kwa ajili yetu, na ninaamini kuna kitu umeachilia katika moyo wake kwa ajili yetu. Naomba sasa Mungu kinywa chake kikanene yale matukufu yako Bwana, nasi tunafungua masikio yetu ya ndani na ya nje kusikia kutoka kwako. Naomba Mungu mafuta yako mengi juu ya mtumishi wako Baba, na tunapokea kwa neno lako kwa shukrani, kwa maana we ni Mungu tupendaye na ni Mungu unayetujua. Ni katika hili jina zuri, jina lenye nguvu, nimeomba na kushukuru. Amen. Amina. Karibu sana mtumishi wa Mungu Miriam.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Mungu amenipa neema ya kusimama. Ni neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Kwa pamoja tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Tutapiga kelele za shangwe na shukurani na utukufu kwa Mungu, Mungu mkuu aliyetuumba. 1, 2, 3. Haleluya! Wewe ni mwaminifu Bwana. Wewe ni Mungu mkuu. Utukufu Bwana. Unastahili utukufu Bwana. Wewe ni Mungu mkuu. Piga kelele kwa Bwana. Yeye ametukuka. Yeye anastahili. Yeye anaweza yote. Yeye anajua. Anatufahamu. Kutoka sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 14. Musa wakati anaagizwa alimwambia Mungu, nikifika wataniuliza wewe ni nani? Sawa pendo. Sasa nitakuwa nachanganya ualimu na vyote. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia, watakapokuuliza unasemaje? Niko ambaye. Haleluya. Ndivyo utakavyonitambulisha.
Ambaye niko yuko hapa. Ni Mungu wa majira yote, ni Mungu wa nyakati zote, ni Mungu wa kila mtu, ni Mungu wako, ni Mungu wangu, ni Mungu ambaye tunamtukuza jioni ya leo. Bwana asifiwe. Aliposikia kilio na sauti za Israeli, akasema mimi ni niko ambaye niko. Wewe hapo ulipo uko na niko ambaye niko. Haijalishi mazingira, lakini niko ambaye niko yuko hapa. Haleluya. Kutoka 34 mstari wa 6 mpaka wa 7 nitakuwa nataja kwa, nina dakika chache, utaandika tu, lakini nitakuwa naelezea. Bwana alijitambulisha kwa Musa tena. Nimesema Mungu ni Mungu wa mazingira yote. Katika sura hii na mstari huu Mungu anasema mimi ni Bwana, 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 na warehemu maelfu elfu. Haleluya. Huyo ndiye Bwana, huyo ndiye niko ambaye sisi tunamsifu. Haleluya. Isaya 46 mstari wa 5. Isaya 46 mstari wa 5. Huyu niko ambaye niko hatuwezi kumlinganisha na chochote. Hatuwezi kumsawazisha na chochote kile duniani. Hatuwezi mfananisha. Niko ambaye niko ni niko ambaye niko. Haleluya. Hafananishwi, halinganishwi, hakuna wa kufanana na yeye popote. Ndio niko ambaye tuko naye hapa. Haleluya. Nguvu iliyoko katika sifa, umfahamu unaye msifu. Bwana asifiwe. Huyu Mungu, huyu niko ambaye niko ni Elohim, mweza wa yote. Haijalishi unapitia nini, lakini unaposifu Elohim anaweza yote. Ni Jehova Nisi, ni Jehova Nisi, ni bendera yako. Hey, unaposhinda unaweka bendera ya Jehova Nisi. Bwana asifiwe. Huyo ndiye niko ambaye niko, ambaye jioni ya leo tunaendelea na tunapojiachilia kwake tunajua tunasimamisha bendera yake. Haleluya. Huyu Mungu ambaye niko ni Adonai. Jina zuri sana. Ni Adonai, mwenye enzi yote. Tunajua kuna viti vya enzi, tunajua kuna watu wana enzi zao, wana mamlaka yao, lakini huyu hey, ni Adonai, ana enzi yote. Bwana asifiwe. Huyu Mungu ni Jehova Rafa, ni Mungu anayefanya nini? Aniponyaye. Haleluya. Ni Mungu aniponyaye. Huyu Mungu ni Jehova Yire.
Yale unayoyahitaji Yehova Yire anatoa. Lazima umfahamu unayemsifu na kumwabudu. Bwana asifiwe. Ni Mungu mpaji. Amekupa mangapi? Ni kidogo? Ni mengi? Kuwepo hapa, unasimama, uko salama. Yehova Yire. Ni Jehova Yire. Haleluya. Huyu Mungu niko ambaye niko. Neno la Mungu linasema ni Jehova Sabaoth, Bwana wa majeshi. Haleluya. Bwana wa majeshi. Hakuna vita alishawahi kushindwa. Hakuna jeshi lililowahi kumshinda. Yeye ni Jehova Sabaoth. Haleluya. Huyo ndio niko ambaye niko tuko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jehova Shalom. Bwana ni amani yetu. Amani yangu ni wapayo, sio kama ulimwengu wapavyo. Huyo ndiye niko ambaye tuko naye hapa jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yeshua, ni Yesu Mwokozi, anatuokoa, anatutunza. Samani. Bwana asifiwe. Ni Yeshua, Yeshua, Mungu atuokoae, Mungu atuokoae. Kama si wokovu usingekuwa hapa. MC, kama si wokovu usingekuwa hapa. Ni Jehova El Gibbor. Haleluya. Ni Jehova El Gibbor, Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Farao alijaribu kucheza na Jehova El Gibbor. Aliishia wapi? Bahari ya Shamu. Mungu mwenye nguvu amefufua, anaokoa, anafanya mambo mengi. Ni Jehova El Gibbor. Bwana asifiwe. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamwabudu, tunamsifu jioni ya leo. Haleluya. Na hatuwezi kumfananisha na chochote. Halinganishwi. Unaweza ukawa na kitu ambacho ama mtu ambaye unamdhania ndiye, hafanani na Mungu. Hafanani na Mungu. Bwana asifiwe. Haufananishwi na chochote. Wewe ni Mungu. Tutaimba kwa kifupi sana. Wewe ni Mungu, haufananishwi na chochote. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Praise team, tusimame kwa dakika tu chache. Haleluya. Hafananishwi. Ni Mungu mwenye nguvu. Ni Jehova El Gibbor. Huyo ndiye Mungu wetu. Wewe ni Mungu, tuliza bahari.
Sema wewe ni Mungu, mpasua bahari, haufananishwi.
Team. Mungu awabariki. Asante mchungaji, karibu.
Praise team itabaki hapo hapo.
Hebu tumshangilie Bwana tena. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Je, umemfahamu unayemwabudu?
Amen.
Umemfahamu unayemwimbia? Haleluya! Hilo ni tone dogo tu limeachiliwa jioni ya leo, lakini mama huyu amejaa mambo makubwa makubwa ya kumsifu na kumwabudu Bwana.
Amen.
Ninajua iko siku tutapata muda na yeye. Nimefurahia mpaka nasema mbona hatujaanza na yeye, alafu ndo tumiminike namna hii. Hebu tumshangilie tena Bwana. Miriam, Bwana akubariki. Asante sana kwa kumsikiliza Bwana na asante kunikubalia kusimama jioni ya leo mbele ya wapendwa hawa watakatifu wa Bwana. Asante mkurugenzi wa DMS, Mungu awabariki. Nashukuru.
Amina. Piga makofi na vigelegele kwa mama. Piga makofi na vigelegele mengi kwa mhubiri wetu wa jioni ya leo. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Haya makofi na sio hayajatosha kwa kile tulichokipokea. Nani anasema yametosha? Haya, sasa tutahesabu moja. Ikifika tatu tutapiga makofi ya kushangilia na kumtukuza Mungu kwa ajili ya mhubiri na kwa ajili ya neno la leo. 1, 2, 3. Haleluya, haleluya. Alafu niseme kitu. Niseme nilichokisikia. Ngoja niongee na mhubiri. Niseme nilichokisikia mhubiri. Sijui na wewe umekisikia. Umesikia kwamba mhubiri ni sauti ya kwanza moja matata sana. Mhubiri, karibu kwa heshima na taazima, karibu praise. Haleluya!
Jamani, haleluya. Haleluya. Msiondoke, tumeanza. Tumeanza. Niombe sasa. Nyie watu hapa mbele wote geukieni huku. Mfuate maelekezo ya huko mbele, si ndio? Si tuko sambamba? Geukieni huku. Mfuate maelekezo ya